Ni wasaa wako tena wewe mwanamichezo wa Zoomer Online TV kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo zinazojiri kote Tanzania na sehemu tofauti tofauti. Nikualike kwa moyo mkunjufu tuweze kujumuika pamoja ili niendelee kukujuza zile taarifa ambazo zinahusisha masuala mazima ya kimichezo pamoja na ya burudani. Nikuombe tu uweze kusubscribe, lakini pia uweze kugusa kengele ili uweze kuendelea kupata taarifa zetu. Lakini ukiwiwa zaidi unaweza ukaweka comment yako pamoja na ukalike. Ukipenda pia unaweza ukashare na watu mbali mbali. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo. Sasa kumekuwa na sintofahamu siku chache zilizopita kwa habari ya mchezaji wa Simba Sports Club ambaye ni Deo Kanda ambaye alitokea timu ya TP Mazembe, kwamba watu wengi ama wadau wengi waliofia na mashabiki mbalimbali waliofia huenda TP Mazembe isiweze kumbakisha Deo Kanda katika timu ya Simba Sports Club. Baada ya sintofahamu juu ya hatima ya nyota huyo matata anayekipiga katika timu ya Simba kwa mkopo kutoka TP Mazembe ya DR Congo. Hapa namzungumzia Deo Kanda. Kila kitu kwa sasa kimeelezwa kimekaa sawa na mchezaji huyo ataendelea kukinukisha pale Msimbazi. Wakala wa mshambuliaji huyo kutoka Kongo anaitwa Rashid Hassan amesema kuwa mpango wa mchezaji huyo kuendelea na Simba tayari umekwisha kukaa vizuri. Rashid ambaye ndiye aliyemleta Kanda timu ya Msimbazi msimu huu amesema mipango ya TP Mazembe kumwachia Kanda inakwenda vizuri na kwamba kuna matumaini makubwa ya kusalia kikosini licha ya awali kuelezwa kuwa angerudishwa TP Mazembe ama kusajiliwa Jangwani. Hapa namnukuu, anasema hakuna tatizo lolote juu ya Kanda na Simba. Nimeshaweka kila kitu sawa na hivi sasa jambo hilo ndilo nalishughulikia, amesema wakala huyo. Lakini pia wakala huyo amedokeza kuwa kuna mpango wa kumalizana na TP Mazembe ili acheze Simba hadi atakapostaafu au apewe muda mwingine kama alivyotolewa awali kwa mkopo. Tangu ajiunge na Simba kwa mkopo kwa mkataba wa mwaka mmoja mwanzoni mwa msimu huu, Kanda amekuwa akifanya vizuri hata kuwashawishi watani wao wa jadi, hapa namaanisha Yanga, wamuanie, akiwa amefunga mpaka sasa mabao 7 katika ligi kuu Tanzania bara. Nyota huyo aliyecheza fainali ya klabu bingwa ya dunia mwaka 2010 dhidi ya Inter Milani ya kocha Rafa Benitez na kufuliwa mabao 3-0, amesema angependa kucheza Simba kwa kipindi kirefu kwa sababu anafurahia maisha ya Simba. Kanda pia alikuwa kwenye kikosi kilichotoa ligi ya mabingwa Afrika mwaka 2010 akiwa na TP Mazembe kuonyesha alivyo mzoefu katika soka la kimataifa. Wakati Kanda akisalia katika timu ya Simba Sports Club aliyetokea TP Mazembe kwa mkopo, tayari mshambuliaji anayekipiga ndani ya klabu ya Orlando Pirates ambaye ni Justin Shonga, imeelezwa kwamba bado yupo kwenye vichwa vya mabosi wa timu ya Simba wanaotaka kuipata saini yake, lakini tatizo kubwa ambalo linakuja hapa ni dau ambalo linamwezesha mchezaji huyo kung'oka katika timu yake na kuja kusajiliwa katika timu ya Simba Sports Club. Lakini kutokana na kile walichokisema Simba kwa habari ya umri, basi inaonekana kwamba Shonga ana umri wa miaka 23, sawia kabisa na malengo ambayo wamejiwekea timu ya Simba Sports Club kuweza kupata vijana wadogo zaidi. Lakini Shonga alijiunga na klabu ya Orlando Pirates akitokea klabu ya Nkwazi FC ya Zambia mwaka 2017 kwa dau la milioni 383. Nyota huyo ambaye ni raia wa Zambia ana nafasi pia ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Zambia, kwani tangu mwaka 2017 mpaka sasa tayari amecheza jumla ya mechi 24 ambazo ni sawa na dakika 2160 na ametupia mabao 13 akiwa na wastani wa kufunga bao moja kwa kila dakika 160. Sasa Justin Shonga amekuwa akiuzwa kwa gharama kubwa sana kiasi cha kwamba mabosi wa timu ya Simba Sports Club bado wanamjadili, ingawa ameonekana ni kijana ambaye ana uwezo mkubwa wa kuitumikia timu ya Simba Sports Club na kuipa matokeo ambayo ni chanya. Katika hilo pia Meddie Kagere ameweza kubainisha ni usajili wa namna gani ambao anautamani ufanyike katika timu ya Simba Sports Club.
ili timu hiyo iweze kuendelea kuwa bora zaidi. Lakini pia akiwemo mchezaji huyo ambaye ni Shonga kutokea pale Orlando Pirates, huenda pia akasajiliwa kutokana na baadhi ya wadau wameona mchango wake mkubwa na wametamani kucheza naye timu moja. Meddie Kagere ambaye ni mshambuliaji wa Simba ambaye anajulikana kama MK14 amefunguka kuhusu usajili ambao angependa kuona Msimbazi ikiufanya msimu ujao. Meddie akizungumza kutokea Rwanda alikokwenda kwa ajili ya mapumziko ya siku 30 yaliyotolewa kitaifa, Kagere alisema kwamba Simba kwa sasa ni timu kubwa ya kimataifa na yenye wachezaji bora, hivyo watakaokuja watapaswa kuwa bora zaidi ya waliopo, yani aliyopo ndani ya uwanja akimwangalia wa benchi atokwe na jasho. Na mnukuu anasema, wachezaji wote waliopo ni bora sana, ndiyo maana tunafanya vizuri mpaka sasa. Hivyo viongozi wetu wanahitaji kutumia akili ya ziada ili hao watakaokuja wawe mafundi zaidi, yani namba moja iwe na wataalamu zaidi ya wawili, kikitoka kitu kinaingia kitu zaidi, alisema mchezaji huyo ambaye ni raia wa Rwanda aliyezaliwa Uganda. Hata hivyo, Meddie Kagere ameweza kubainisha kwamba huenda wachezaji ambao watasajiliwa msimu huu wakawa na viwango vizuri zaidi, na ndicho ambacho amekuwa akikitamani, tofauti na baadhi ya wachezaji ambao wameonekana kutamani zaidi wao kuwa na namba kubwa zaidi ama kuwa na uwezo mkubwa zaidi katika timu ambazo wanazihudumia. Lakini Meddie Kagere hakuishia hapo, na mnukuu pia amesema kama tutaongeza beki basi anahitajika kuwa na uwezo zaidi ya waliokuwepo katika timu wakati huu, yani atakayeingia na atakayetoka pasiwe na tofauti. Tukifanikiwa kuingiza wapya wenye ubora kama au zaidi ya sisi tuliopo, itaongeza hali ya kushindana na kila mmoja ataongeza umakini ili kupata nafasi ya kucheza. Atataka kuonyesha kiwango cha hali ya juu katika nafasi ambayo anaitumikia. Hii itasaidia kubadilisha ubora wa soka letu kwa vile ni klabu kubwa ya kimataifa. Lengo letu wachezaji ni kutoa vikombe mbalimbali zaidi ya ilivyo sasa. Halitakuwa jambo la kupendeza kama wanasajiliwa wachezaji wapya ambao wanakuja katika msimu ama katika timu wanaonekana tayari wamelewa mafanikio na kushindwa kutoa ushindani kwa ambao wamewakuta. Hivyo ndivyo mtazamo wangu ulivyo. Naona tutakuwa na kikosi bora na imara zaidi huku tuendako na mashabiki watafurahi, aliongezea Meddie Kagere mwenye mabao 19 kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini Meddie Kagere pia ameweza kufunguka kwamba, namnukuu, anasema lakini tukiweza kupata wachezaji bora nitafurahi sana. Nina imani hawatakuwa wapya wengi kwani timu iko vizuri. Meddie Kagere ameweza kubainisha kwamba timu ya Simba Sports Club haihitaji kufanya usajili wa wachezaji wengi zaidi kwa sababu tayari ndani kuna wachezaji wengi, ila pia ametoa mapendekezo kwa wale wachezaji ambao watasajiliwa na timu ya Simba Sports Club basi waweze kuwa na uwezo mkubwa kuwazidi wale ambao tayari wako ndani ya timu hiyo. Na lengo kubwa la wachezaji wa timu hiyo ya Simba Sports Club ni kuweza kutoa vikombe zaidi, na inaonekana kwamba mpaka sasa timu ya Simba Sports Club inaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara kwa pointi 71 ikifuatiwa na timu ya Azam FC, lakini pia nafasi ya tatu, nafasi adhimu ikishikwa na timu ya Yanga Africa. Mpaka sasa Meddie Kagere ni mchezaji wa Simba ambaye huenda akatoa kiatu cha dhahabu kutokana na ufungaji wake wa magoli, na mpaka sasa anaongoza kuwa mfungaji bora wa magoli akifuatiwa na baadhi ya wachezaji wa timu nyingine. Asante, niweze kupitia kwa uchache sana komenti, baadhi ya komenti ambazo zimetufikia Zoomer Online TV, lakini wewe ambaye sijasoma komenti yako usijali, endelea kutuma komenti yako nami nitakuwa nazipitia moja kwa moja. Huyu anaitwa Emmanuel Lucas anasema Simba moto. Asante Emmanuel Lucas. Lakini pia huyu anaitwa Saidi Ali anasema Bakari Nondo Mwamnyeto anaifaa Simba. Lakini pia huyu Agustini Mwamasinga anasema sawa, huku Ramadizo wewe ukisema ukitaja tu jina Mlipili. Kwako Musa Swalehe unasema fei vizuri sana. Nikushukuru wewe ambaye umetuma komenti yako.
Lakini wewe ambaye bado hujafanya hivyo unaweza ukafanya hivyo, nami nitakuja kuzisoma moja kwa moja. Asante wewe ambaye ume like, umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata taarifa zetu ambazo tunaziweka kila wakati. Nikushukuru kwa utazamaji wako. Asante, kuwa na wakati mwema.